Sikiliza au nilichokwambia.
Nisikilize wewe. Hayo ni maisha yangu, sio ya kwako. Kama kumpenda nimempenda mimi, sio wewe. Wewe hujui mapenzi. Umeelewa? Wewe muhimu hapo unatakiwa ule ushibe basi. Lakini sio kumfuatilia yeye au kunifuatilia mimi.
Lakini hata kama yule mwanamke hakufai, yule mwanamke kiranja, ana wanaume kibao, hakupendi. Yeye anachokipenda kwako ni pesa, kwa sababu unamhudumia vizuri, anachokitaka unampatia, lakini hana mapenzi ya dhati. Kwani wanawake si wamejaa kibao?
Wewe unakofika sasa utanikera. Unakofika sasa mimi utanikera. Wewe anakuhusu nini? Na kama mapenzi ni ya kwangu mimi sio ya kwako. Wewe unatakiwa usome na kuangalia mambo mengine, lakini sio kunifuatilia mimi. Wewe hujui kitu gani ambacho kilinifanya mimi nimpende yeye? Au unaongea tu? Unajua mapenzi wewe? Hebu subiri uwe, alafu ujue nini maana ya mapenzi. Kwa sababu wewe bado mdogo, hujui mapenzi. Lakini baadaye utakapojua ndio utasema. Na kombo usinifuatilie.
Lakini yule mwanamke hakupendi, hakufai.
Narejea tena. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Kama kumpenda nimempenda mimi. Sawa. Wewe unatakiwa ule ushibe na unachokitaji uniambie mimi kaka yako. Kwa sababu wewe ndio unahitaji matunzo. Lakini sio pia kuniingilia kwenye mapenzi yangu. Naomba tuheshimiane mdogo wangu, sawa?
Lakini sawa, nitakuja kukuta mie hii.